Ta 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 ta. Ghost anataka kujipatia kitu kitamu kutoka kwa binti Lisa. Ala la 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 la. Sasa mambo ilikuwa hivi katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo mambo ilinoga kweli kweli. Lisa bila kutarajia alijikuta akiropoka akihisi ya kwamba anayempapasa alikuwa ni Ghost. Sasa hakuwa ni Ghost, alikuwa ni Ryan. Sasa je, ni kitu gani Ryan atakifanya baada ya kuisikia kauli hiyo kutoka kwa mke wake ya kwamba baba unanipapasa vizuri baba, baba weye, ushanifahamu eh? Sasa hebu tujue sasa kilichoendelea ni nini hasa kwenye hii sehemu ya 6. Mimi naitwa Ankojay Mzigo, umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Bwana, karibu kwenye mzigo wa AISS YOU KILL ME. Alfajiri na mapema Ryan aliondoka nyumbani hapo bila hata kumwamsha mtu yoyote, akaelekea Ikulu. Walinzi wakamruhusu kuingia Ikulu na moja kwa moja akaelekea katika makazi ya rais. Habari yako dada? Salama, karibu. Nashukuru. Chumba anacholala Lisa ni kiko wapi? Kile pale. Ndio, okay, sawa. Dada huyo wa kazi za ndani alimwelekeza Ryan. Ryan aliingia ndani ya chumba hicho na kumkuta Lisa akiwa amelala bila hata ya nguo. Taratibu alianza kumpapasa. Baba bwana, mikono yako inanisisimua. Lisa alizungumza hivyo huku taratibu akijigeuza. Alishtuka na kukurupuka mara baada ya kukutana na Ryan uso kwa uso, kitu ambacho hakukitarajia kabisa. Shit. Ryan, umenishtua. Umeingiaje humu ndani? Lisa alizungumza huku akijifunika uso na shuka. Inaonyesha kwamba baba yako anakusisimua sana pindi anapokushika, si ndio? Baba gani? Lisa alizungumza huku akibabaika. Ryan alisimama na kisha alitazama mandhari ya Ikulu. Naona siku hizi umeamua kuweza kuja kuishi Ikulu, si ndio? Kwani kuna shida gani mimi nikiishi Ikulu? Oh. Ni kweli hakuna shida kwa sababu upo karibu na baba yako. Ryan, sema nini kimekuleta? Nimekuja kumchukua mwanangu. Kama ni mwanao ameshachukuliwa na Monica. Na mimi unajua kabisa nina mwanangu. Unahitaji kuendelea na maisha yako? Basi nipatie mwanangu. Nionyeshe anaishi chumba gani, ili wewe uendelee kupapaswa kama malaya tu wa barabarani. Ryan, tuheshimiane. Kama umekuja kishari niambie. Umenielewa? Sio nimekuelewa. Nimekufanya uwe kwenye haya maisha, alafu sasa hivi unaona mimi kama mpumbavu fala fulani, si ndio manake? Na unataka talaka kutoka kwangu. Sasa iko hivi, vyote hivi ni vitu vya babangu, na mimi ndiye mrithi pekee wa mali za babangu. Nitakapokupatia wewe talaka, utaacha kila kitu kilichopo hapa. Nadhani tumeelewana. Una wazimu wewe. Miaka yote hiyo unitumie kwa manufaa yako binafsi, sio maana yake? Alafu ujifanye kwamba he. Sikiliza we, achana mimi mwanaume malaya we, kila mwanamke unazaa naye, na kama ni mtoto huyu ni wa kwangu na sio mtoto wako. Oh. Kwa kuna mwanaume alikupatia mimba, sio maana yake? Hilo umesema wewe na sio mimi. Naam. Ryan alifunga mlango kwa ndani na kwa haraka alivua pale nguo zake. Ulishazoea kunituliza kwa kunitia, eh? Ila kwa sasa sihitaji penzi lako. Ryan alipanda kitandani akamvuta pale pembeni shuka lililokuwa amejifunika Lisa. Ryan, nimesema niache, niko serious. Sikuhitaji tena.
Na ukinifanya, unanifanya kama mtu anenibaka. Lisa alizungumza huku macho akiwa yamemtoka kwa hasira. Siku zote umekuwa ukinitumia kingono, ila kwa sasa imetosha. Mimi ni mwanamke ninayejitambua, na kabla ya kuwa na wewe ulinikuta nina maisha yangu, na pia ulinikuta nimejifunza. Sihitaji kutiwa tu kwenye maisha yangu, nahitaji mwanaume wa kunijali, na umeshapoteza hizo sifa kwangu. Rani, mimi sio malaya ya kwamba hadi tufanye mapenzi sijui ndo unahisi ya kwamba labda nimekupenda. No, hapana. Umenidanganya juu ya kuwa na mtoto na Monica, na nilipojua nikakubaliana naye na nikamlea kama binti yangu. Hukuishia hapo, nilikuja Tanzania kwa issue ya Vivian, ila bado ukawa unanidanganya hadi anakufa na kiumbe chako tumboni, ndio nakuja kuufahamu ukweli. Nimechoka Ryan, nimechoka kudanganywa na sihitaji tena uongo wako. Mimi ni binadamu. Unapopalilia moto upendo, nami pia nitakupa upendo unaopalilia uongo, basi utavuna chuki na hasira. Ryan, mimi ni daktari tena professional, na kwa hapa tulipofikia nimefika mwisho. Sijashawishiwa wala sijalazimishwa. Vitendo vyako viovyo kwangu ndivyo ambavyo vimetufikisha hapa tulipoweza kufika. Tafadhali sana nakuomba uachane na mimi. Tena niache kwa amani na tubaki kulea mtoto ambaye amemwona babake siku tu ya kuzaliwa, na sina imani kama atakuwa amekuona ile siku. Maneno ya Lisa yalimfanya Ryan taratibu ashuke pale kitandani. Nilikupigania sana, kukutafuta huku na huku, nikiamini kabisa ya kwamba hujakufa. Nilikwenda mpaka kujiunga kwenye majeshi ya ukombozi kwenye nchi za watu, ili mradi tu nipate mafunzo ya kukulipizia kisasi kwa wale wote waliohusika. Ila kiko wapi Ryan? Unanilipa mimi na wanawake wa kuokota okota tuko kama kina Vivian? Kweli Ryan? Naomba unisamehe mke wangu. Kukusamehe? Nimeshakusamehe. Ila nisiwe mwongo, siwezi kuwa na wewe. Na kuna maradhi mengi siku hizi. Utakuja kuniua na magonjwa na mwanangu atabaki kwa yatima. Tafadhali na heshimu sana. Wewe ni baba wa mwanangu, ila sitakuwa na wewe. Nimewasilisha ombi langu mahakamani la kuhitaji talaka hiyo. Naomba tu ujiandae. Ryan alivaa nguo zake huku akimtazama Lisa aliyekuwa na mwangiko na machozi. Lakini Lisa, kumbuka ni wapi tumetoka mimi na wewe. Haijalishi Ryan, haijalishi tulipotoka. Tulikotoka panajulikana na tunapokwenda hapajulikani. Hivyo siwezi kuharibu kesho yangu kwa ajili yako. Ryan, nimefikia kipindi cha kuchokana, yani siwezi kurudi nyuma tena kwenye hili. Okay. Sawa. Ryan alimtazama Lisa kwa sekunde kadhaa na kisha alitoka chumbani hapo. Alimkuta Ghost akiwa sebuleni akinywa chai. Ryan, umefika muda gani? Shikamoo. Marahaba, karibu kahawa. Nashukuru. Ryan alivuta kiti cha mezani hapo na kisha akakaa. Ryan akataka kuzungumza kitu, ila ilibidi akae kwanza kimya. Nini, kuna kitu unataka kuzungumza? Ni hivi. Au basi. Zungumza na kusikiliza kijana wangu. Nataka kujua Lisa amepatwa na nini. Kwa nini unaniuliza hivyo? Mbona mimi namuona Lisa yuko kawaida tu. Hivi ni kweli Lisa ni wa kutaka talaka kweli? Hapo Ghost akakiweka kikombe cha kahawa pembeni. Unajua yule mke wako Lisa jana alinifuata na kunieleza juu ya hilo swala la talaka.
Kiukweli nilijaribu sana kuzungumza naye kama mzazi, na alikataa kata kata. Kama unavyojua, nyinyi ni watu wazima, hivyo mkikaa vizuri basi mtaweza kulitatua hili jambo. Mimi najijua kabisa kwamba ni mpuuzi na ni mwongo, ila nampenda sana mke wangu. Unajua hilo linajulikana, eh? Ngoja nikufundishe jambo moja kijana wangu Ryan. Hawa wanawake wameumbwa kwa ajili yetu. Tunapowaeleza ukweli ambao hata ambao unaumiza, basi itafikia kipindi watu tusamehe tu, kwa sababu miili yao imeumbwa kwa kuvumilia. Ila wanaposikia maovu yetu kwa watu na wakaja kuthibitisha ni kweli, wanaumia sana na mioyo yao inapondeka pondeka. Ukweli kwenye mahusiano ndio nguzo nambari moja kwenye maisha ya mahusiano. Yeye mwenyewe anatambua kabisa kwamba wewe ni mwanaume na rijali, huwezi kukaa mbali bila kufanya mapenzi. Ila linapokuja swala la ukweli, inabidi kuwa muwazi. Nahisi nimeshampoteza Lisa. Bado hujampoteza. Ebu muache kwanza tulie kwa sasa, kwa sababu amekuwa ni mtumiaji wa pombe kali kutokana na mawazo mengi. Hivyo ni vema kwanza ukamwacha akatulia. Pombe? Pombe ikiwa ananyonyesha? Ndiyo, na ukiangalia ni nani aliyesababisha hayo sasa? Ryan alishusha pumzi taratibu. Sasa nataka uniambie kijana wangu, hivi ilikuwaje mpaka ukatekwa? Kwa sasa sioni kama ni muhimu kulizungumza hilo. Hebu naomba uniambie nini nifanye ili kuweza kuteka moyo wa Lisa tena. Mimi naamini wewe ndo unamjua vizuri mke wako. Jaribu kufanya vile vitu ambavyo anavipenda. Okay, sawa mzee. Chumba cha mtoto ni kipi? Mjukuu wangu analala pale. Ryan aliingia katika chumba cha mtoto. Alimkuta pale Linda akiwa amebeba mtoto kifuani huku amelala kwenye kochi, huku wote wakiwa wamepitiwa na usingizi. Hey. Hi Shem, mambo? Linda alizungumza huku akitabasamu. Safi tu, pole kwa majukumu ya kulea. Asante shemeji, umefika muda gani kwani? Muda mrefu tu nimefika. Naomba nikupokee. Sawa, mwanao umefana naye kweli shemeji. Kwa kweli hapa damu haijapotea kabisa. Ryan alizungumza huku akimtazama mwanae huyo wa kiume. Shemeji. Umeonana na dada? Ya, ndio nimemwona. Na umezungumza naye? Ya, na amenionyesha pia msimamo wake. Msimamo wa kutaka talaka? Ya. Yeye dada sijui kapatwa na nini jamani. Dadangu mimi kuwa hivi Lisa. Yaani nimejaribu sana kumdadisi kama kuna mwanaume anayemchanganya, ila ukweli ni kwamba hana mwanaume yeyote. Yaani mpaka naishiwa nguvu shemeji. Usijali shemeji. Na mimi ndiye mwenye makosa. Na aliyoyazungumza Lisa yote ni haki yeye kuweza kuyaongea, kwa sababu tusimwangalie tu yeye bali tuangalie na yale niliyoweza kumfanyia. Kwa hiyo shemeji, uko tayari kumpoteza Lisa? Hapana, ila najaribu kutafuta njia sahihi ya kuweza kumrudisha. Sawa Shem, ila mimi nisingependelea kuona mnaachana kusema ule kweli. Mtoto wenu bado ni mdogo sana. Anahitaji malezi ya baba na mama.
Ni kweli shemeji. Nahitaji kuweka kila kitu ninachokifanya pembeni. Nahitaji kuweza kuwa baba mwema. Mimi naamini unaweza kumrudisha mikononi mwako mkeo. Asante kwa hilo. Basi acha mimi nikapumzike ndani shemeji. Na okay, sawa. Kweli Linda alitembea hadi mlangoni, akageuka nyuma na kumtazama Ryan jinsi alivyokuwa anaendelea kumbembeleza mtoto wake. Alitabasamu na kisha kaondoka. Hey, nimemkera mama yako, hataki hata kuniona. Ryan alizungumza huku akimlaza kifuani mtoto wake. Namwomba mwanangu. Ilikuwa ni sauti ya Lisa ndiyo iliweza kumshtua Ryan. Hey, nyamaza basi, mtoto amelala. Ndio unipatie mwanangu. Lisa akamchukua mtoto. Ryan, ondoka kwa sababu sihitaji hata kukuona kwenye uso wangu. Ila Lisa, hey, toka bwana kwanza. Unanuka jasho, sijui kampa mwanangu mafua. Ondoka bwana, sitaki kukuona. Ryan alijikuta anashusha pumzi taratibu. Nisikilize mwanaume, tutaonana mahakamani kwenye kuvunja ndoa ya maigizo. Lisa alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Ryan kumtazama kwa sekunde kadhaa na kisha kuondoka hilo eneo. Shemeji, usijali. Mimi nitajaribu kuzungumza na dadangu Lisa ili mimi naamini mambo yatakaa tu sawa. Linda alizungumza huku akimtazama Ryan usoni aliyokuwa ametoka ndani ya hiko chumba. Ryan akasema okay sawa. Ryan hakuona sababu ya kuendelea kukaa Ikulu, aliondoka na kurudi nyumbani kwake. Baba. Cleopatra alimkimbilia na kumkumbatia. Vipi? Safi baba, shikamoo. Marahaba. Umekuwa ni mdada mkubwa. Yeah. Mama Lisa alikuwa ananilisha mapochopocho. Sawa mwanangu, vipi mama ameshamka? Ndio, na pia Auntie Naima ameshamka. Okay, sawa. Waliingia ndani ambapo Ryan sasa ndo alikuwa amerudi akiwa amembeba Cleopatra mikononi mwake. Hapo Ryan alikuwa ametoka kule kwa mkewe Lisa ambaye anamletea mapicha picha. Lisa haeleweki. Lisa ni kama amelishwa ndimu. Lisa amechachuka kweli kweli. Ryan aliporudi huku upande wa pili, Monica alimuuliza imekuwaje huko ulikokwenda? Monica aliuliza huku akimtazama Ryan usoni mwake. Sijakuelewa unamaanisha nini Monica? Niliambiwa umeenda Ikulu, naamini ulikwenda kumuona Lisa, imekuwaje? Ryan kwanza alimkalisha Cleopatra kwenye sofa. Nahitaji kuoga. Ryan alielekea chumbani kwake huku Monica akimfuata kwa nyuma. Nimekuagizia nguo nyingine. Na okay, ni sawa pia. Ryan, unajua unaonekana uko sawa. Hebu zungumza na mimi, niko hapa kwa ajili yako. Ryan akamtazama Monica kwa sekunde kadhaa na kisha akasema, nahisi Lisa ana mahusiano na mwanaume mwingine. Kwa nini umezungumza hivyo Ryan? Nilimkuta amelala na nilipoanza kumpapasa alianza kusema, oh, sijui baba, mikono yako sijui unaponipapasa inanipa sijui hisia sijui nini nini, yani sikumbuki vizuri. Ila anachokumbuka ni kwamba alimtaja baba. Kwani ulipoingia chumbani alikuona? Hapana. Kwa hiyo Ryan unataka kusema? Najaribu kuwaza ila moyo unakataa kabisa. Ya kuwa Lisa ana mahusiano na mzee wangu ambaye ni Ghost. Sidhani. Japo babako unajua kuna mambo amekukosea, ila Ryan sidhani kama babako ni mtu mwenye tamaa kiwango, yani mwenye tamaa ya kingono kiwango hiko mpaka mtamani mke wako. Hata mimi mwenyewe nawaza hivyo Monica.
Sijui unanielewa? Na Ghost amenipa ushauri jinsi ya kuweza kumrudisha Lisa kwenye mikono yangu. Hebu ngoja nikuulize kitu Ryan. Naomba muwe wazi kwangu. Jambo gani? Hata kama Lisa akikubali kuwa na wewe tena, je, utaweza kuishi naye kama mwanaume bora na usitamani mwanamke mwingine? Unajua siwezi kuwa mwanaume mwaminifu. Muda mwingine hadi najihisi ya kwamba labda na ugonjwa wa kufanya mapenzi. Sio ugonjwa Ryan. Ni hulka ya mwanaume yeyote yule rijali. Kutamani mwanamke ndicho mlichoweza kuumbiwa. Wanawake muda mwingine tunajitutumua tu kuwa na wivu, ila ukweli ni kwamba hakuna mwanaume aliyekamilika na mwanamke mmoja, na hata akiwepo basi ni mmoja kati ya 10. Sasa tunafanyaje na ikiwa yeye anataka mimi nimpate talaka? Kwani wewe uko tayari kutoa hiyo talaka? Ryan taratibu alielekea bafuni na Monica akamfuata kwa nyuma. Ryan alianza kuoga, Monica huku akiwa anamtazama. Ryan, sisi ni wapiganaji. Kwenye maisha yangu au kwenye maisha naweza nikasema Mungu ametubariki watoto, ila sio kuwa na familia za kuishi nazo. Tumezoea kuzunguka maeneo mbalimbali na muda mwingine tunafanya mapenzi kwa sababu ya kazi na si kwa sababu ya mioyo. Lisa hayuko kwenye hili game. Angekuwa ndani ya hili game angeelewa maisha ambayo sisi tunaipitia. Yeye ni dokta tu, ni mtu ambaye anahitaji kupata mwanaume ambaye atakuwepo kila wakati atakapoweza kumhitaji. Ila kwako wewe hata useme ya kwamba utampa hiyo nafasi, itakuwa ni kwenye kuigiza tu, na kuna wakati utarudi kwenye maisha yako halisi. Maamuzi ni ya kwako Ryan, kwa sababu hata Cleopatra mwenyewe anaelewa maisha ambayo wazazi wake tunayo, na ndio maana asumbui kabisa. Monica, unajua na najihisi nimekuwa mwanaume mbaya kwa Lisa. Usiseme hivyo Ryan, ila una nafasi pia kutengeneza. Hata kama nikitengeneza nahisi nitamuumiza tena. Kwa hiyo nipo tayari kumpa talaka. Jaribu kufanya taratibu za kimahakama. Nahitaji kumpa talaka ambayo anahitaji. Nampotezea muda na nahitaji kumwona ana furaha kuliko maumivu na unywaji wa pombe kali. Watoto wanamtegemea kwa malezi. Acha nimpe talaka anayohitaji. Ryan alizungumza kwa uchungu na maumivu makali, ila moyoni mwake alikuwa ameona ni vyema kumpatia Lisa furaha kuliko kumpatia maisha ya kuigiza yanayompatia maumivu na mateso. Hivi Ryan, ni umefikiria kwa umakini au umeamua kutokana na hasira ulizokuwa nazo? Monica, mimi sio mwanaume bora. Mimi sina uwezo wa kuchukua majukumu yangu kama baba. Huo ndio udhaifu wangu. Nimemuonesha hata kwa mtoto. Yaani hata sijui kapewa jina gani. Unahisi hapo mimi ni baba? Ryan alizungumza huku machozi yakimwagika. Taratibu Monica akamsogelea na kumkumbatia huku maji yakimwagikia. Taratibu walianza kunyonyana pale mabusu. Kwa haraka Ryan akamvua Monica nguo zake, akamshikisha pale ukuta na kuanza kumpelekea moto. Nakupenda sana Ryan, Monica alizungumza, na hii ni mara baada ya mtanange huo kukata na shoka wa dakika kadhaa kuweza kumalizika. Monica, usinipende nitakuumiza. Ryan, unajua nini? Toka tulipokuwa chuoni upendo wangu haujawahi kushuka juu yako. Nitatiwa, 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 ila sijali. Utatia, utatia utakavyotaka, ila I don't care. Moyo wangu uko kwako hadi siku ya mwisho nitakapokiona kifo changu. Amini hilo. Wewe ni chizi kweli eh? Chizi? Chizi akimpenda chizi, maisha huwa mazuri kati yao. Inakuwa ni shida sana kwa mtu mwenye akili timamu akimpenda chizi.
Ndio yanakuwa maumivu kama kwa Lisa. Leo Monica, mbona maneno yako yana busara sana? Akili imetulia. Kweli naona kabisa akili yako imetulia. Kuna jambo nahitaji kukuambia Ryan. Jambo gani? Tutoke kwanza bafuni. Aha. Niambie. Kwanza kamera zako umeficha wapi? Kwa maana tupo master room. Wakarudi hadi sebleni na Ryan akaitoa kamera ndogo ya siri aliyokuwa ameificha nyuma ya picha ya msitu. Alitoa kamera nyingine aliyokuwa pia ameificha juu ya kabati la nguo. Hivi Ryan, sasa kamera umezifunga za nini? Maamuzi tu. Alafu nisikilize Monica. Nahitaji Cleopatra akamfahamu bibi yake. Bibi? Bibi yake gani? Mama yangu. Hebu ngoja kwanza. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri ni kwamba mama alishafariki dunia. Ni uongo. Kivipi? Mamangu mimi yu hai, ana maisha yake mazuri na ni daktari mkubwa tu. So wakati sahihi ukifika basi Cleopatra atakwenda kumwona, ila ili swala hakikisha usimwambie mtu yote, hususan Ghost. Ina maana Ghost hajui kama mke wake yuko hai? Hatambui. Haise? Ndio. Monica, na njaa, tafadhali naomba ukaniandalie chapati zako zile tamu. Mbona nishazipika, nilijua tu utazipenda, na maharage hapa naamini yatakuwa yameshaiva kwa maana ya kwamba nilichemsha kwenye pressure cooker. Okay, ni sawa. Naamini mzigo wa nguo utakuwa umeshafika. Acha nikauchukue sebleni. Umezinunulia wapi? Online. Si wanaleta mzigo hadi hapa nyumbani. Monica alizungumza huku akijifunga tenge na kisha alitoka ndani hapo. Baada ya dakika 10 akarudi akiwa na mfuko mkubwa uliokuwa umejaa nguo. Shemeji yako unajua ana hamu sana kukuona kwa sababu anamfahamu tu Cleopatra ila wewe hukujui. Okay, sawa, ninakuja. Ryan alivaa mmojawapo ya nguo alizokuwa ameletewa. Alisimama mbele ya kioo. Wow, unajua umetokelezea Ryan. Najua unajua toka tupo chuoni mimi ndiye niliyekuwa ninakununulia nguo ambazo wasichana wengine walibaki tu kukusifia wapuuzi wale. Walikuwa wananikera serious. Ah, pole sana. Alafu Ryan, unajua kwamba Q bado ni mkufunzi wa chuo chetu kule Golgotha. We, si atakuwa amezeka sana. Wala yu mkakamavu kabisa. Tena amenialika kwenda kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya wapelelezi wapya wanaohitimu mwezi ujao. Sasa mwalimu anamuita mwanafunzi wake boss. Kwani kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Na waziri wa elimu akiitwa boss na mwalimu wake wa shule ya msingi au sekondari? Ni kweli maisha huenda kasi sana. Sana tu. Ila kama Mungu akijalia nikipata mimba nyingine naachana na hii kazi na naendelea na maisha yangu mengine. Na okay, sawa. Tuanze kufanya mchakato wa kumwandaa mrithi wako, la sivyo shirika utaliacha linatangatanga tu. Na likija kuendeshwa na watu wapumbavu kama kina Pamphil, utajuta. Unajua umenikumbusha. Aise, hivi Pamphil yuko wapi? Hata sijui kwa kweli. Unajua ni kitambo sana sijasikia story zake, ila nahisi atakuwa kwa sehemu amejichimbia. Aise, kweli pale tulipigwa. Yaani shirika liliongozwa na watu wapuuzi. Ingekuwa ni amri yangu, vyombo vyote vya usalama ningevitoa kwenye mfumo wa kisiasa. Sijakuelewa? Yaani ningekuwa, sijui nisemaje. Yaani ningeweka haya mashirika viongozi wake wasichaguliwe na rais. Yaani kuwa kuna mifumo yenyewe ya kujiendesha. Wewe umeona nchi gani ya vyombo vya usalama amri jeshi wao sio rais au mfalme? Unajua ukifanya upuzi kama huo upo kwenye hatari ya kuweza kupinduliwa wakati wowote ule, kwa sababu watakuwa wapokee amri kutoka kwako. Na maana ya kuwa rais au mfalme kwenye nchi zenye uongozi wa kifalme ni kuhakikisha kwamba unatawala na unakuwa na amri kwenye majeshi. Siku ukipewa nchi wewe Ryan, wewe naona hivi hivi ukituuza. Lacha zako bwana. Walitoka chumbani hapo na Ryan akasalimiana pale na shemeji yake. Aise shemeji, unafanana sana na binti yetu. Shukrani sana. Vipi maisha yanasemaje?
Maisha ndio hivyo hivyo tu, yamekatishwa na wale wa maharamia. Hivyo inabidi kurudisha maisha yangu hapa nchini Tanzania. Kwani kule ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa daktari wa meno. Nilikuwa na kliniki yangu kabisa kule. Kwa nini sasa unakimbia wateja wako kwa ajili ya wapumbavu wachache? Ni usalama wangu shem. Unajua mimi nimeshaingia hofu na isitoshe zile ni nchi za watu shemeji. Ila hapa mimi ni nyumbani. Hivyo naamini nitakuwa katika mikono salama zaidi kuliko Thailand. Okay, sawa, karibu sana nyumbani. Nashukuru sana shemeji. Za asubuhi. Naima alisalimia. Salama. Ehe, alafu Monica, hebu acha lile swala Naima alishughulikie. Likitoka kwako linaweza kuleta nongwa. Swala gani tena? Naima aliuliza. Nadhani mpo jikoni huko, Monica atakueleza. Kweli Naima kaingia jikoni. Na eti Monica ni nini kwani? Unajua Ryan aliniambia nimwambie mwanasheria kuandaa karatasi za talaka. He? Hebu ngoja kwanza. Yaani umemshawishi amwache Lisa, si ndio? Aka. Ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe, kwa maana ya kwamba alienda Ikulu. Naamini ulimwona alipoweza kurudi. Ya, nilimwona. Ndio hivyo. Lisa amemkazia kamba. Kwa hiyo Ryan ameona ya nini, bora tu ampe talaka kuliko kumuigizia kuwa mwema kwa muda fulani na kisha baada ya hapo anarudi kwenye hali yake ile ile ya kutokujali. We Monica, ila unajua ni kweli eh? Kwa Ryan kukaa na kulea mtoto ni mtihani. Ila kama kweli wamekubaliana, basi mimi nitamtumia tu email mwanasheria aliyeweza kulishughulikia. Sawa. Monica, kwa hiyo wewe unachukua nafasi yake eh? Unakuwa mke wa Ryan eh? Sasa Mungu anipe nini Naima, ikiwa ndiye niliyesalia kwa hao wanawake zake? Ila nyinyi mnaendana mjue. Hivyo mnaweza mkaelewana kwa kweli. Nyote akili zenu ziko walu walu, aina hazieleweki. We Naima wewe. Ni kweli. Mimi sina shida kwenye hilo kwa kweli. Mimi ni bendera tu fata upepo. Yeye mwanamke atakayemchagua mimi ndo huyo wifi yangu. Naima alizungumza huku akitembea kuelekea mlangoni. Hey, Monica. Hivi yule mdogo wako yule mwanamke kweli yule? Sijui. Ila nisikilize Naima. Mdogo wangu bado mdogo kabisa, usije ukamuumiza tu. Ni kweli. Ila unajua nimekaelewa. Ila ngoja kwa nikafumbie macho, kwa maana kwamba moyo wangu nao pia huna hisia kabisa, labda ubustiwe na umeme. Yaani nimekuwa kama mashabiki wa Nkojei. Hawanaga hisia za mapenzi, wao na masimulizi tu. Naima mjinga wewe. Hebu nisaidie na kupeleka hizi nani hizi, kumpelekea huyo nani Ryan chapati hizi mezani. Baada ya maandalizi ya kifungua kinywa, wote kwa pamoja wakakaa mezani na kuanza kupata kifungua kinywa. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, mlango wa ofisi ya Ghost ulionekana kufunguliwa na Lisa aliingia bila hata ya kubisha hodi. Oh. Lisa, kwema? Lisa alimtazama mwanasheria wa rais ambaye walikuwa wakimshauri Ghost baadhi ya mambo. Oh, okay. Acha mimi niwapishe mkuu. Mwanasheria alitoka ofisini hapo. Naomba uzungumze na Ryan haraka iwezekanavyo. Aharakishe talaka yangu. Jinsi unavyoendelea kuchelewa ndivyo siku zako zinavyozidi kukaribia, na sipo tayari kushuhudia vifo vinatokea kwenye familia yangu. Ni kweli, ni kweli. Ila hapo nikimwambia mimi, unajua inakuwa ni mtihani. Na ataona ninaingilia maisha yake. Kama unavyojua mimi na Ryan tumetoka kwenye bonde la mauti ambalo kama baba sihitaji kurudi huko kwa sababu damu yangu mimi mwenyewe sitopenda kuweza kuidhuru. Kwa hiyo niache tu ufe, si ndio? Sijamaanisha hivyo Lisa. Ilo umemaanisha nini? Nimemaanisha kwamba utakavyoendelea kumsukuma na kumpa shinikizo ndivyo jinsi atakavyokuwa anafikiria wazo la talaka. Naam, Ghafla muda huo huo simu ya Lisa ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuangalia namba mpya iliyokuwa inampigia. Vipi, mbona hupokei? Ni namba mpya. Imetoka wapi tena? Kodi ya 255 ni hapa hapa Tanzania. Basi pokea, au unahisi anaweza kuwa ni Bibi Shushuma? Ndio. Acha uoga bwana, pokea na kisha uweke loudspeaker. Lisa alitazama simu yake kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokea simu hiyo. Alikaa kimya huku akiwa anasikiliza sauti. Ghafla ilisikika sauti ikisema, halo, na Iman nazungumza na Bi Lisa. Ndiyo, nani mwenzangu? Lisa alizungumza huku akimtazama Ghost. Ghost alikuwa anasikiliza mazungumzo hayo kwa umakini kwani simu ilikuwa imewekwa loudspeaker. Na ndipo mtu huyo akasema, mimi naitwa Jackson. Jackson ni mwanasheria wa Ryan. Nimepokea pendekezo la kuandaa hati za talaka kutoka kwa mteja wangu na nimeshalikamilisha na kuweza kulifikisha mahakamani. Hivyo muda wote kuanzia sasa utaitwa mahakamani au utaletwa fomu ya talaka na utatia sahihi. Naamini umenielewa mpaka hapo. Ndiyo, Lisa alijibu lakini kinyonge. Basi mimi ninashukuru kwa muda wako. Simu ikakatwa na kumfanya Lisa taratibu akae kwenye sofa huku macho yakimtoka. Ghost ilibidi amshtue kwa kumwambia, hey Lisa, vipi? Mbona uko hivyo? Naomba uniache. Lisa alisimama na kutoka ofisini hapo huku akiwa haelewi pa kuanzia, kwani moyoni bado anampenda sana Ryan, japo alianzisha mbwembwe za kutaka kuachana naye, ila alitarajia Ryan angemsumbua sumbua kidogo kwenye kumwomba msamaha, ila Ryan alikuwa ameamua nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Aliamua kuchukua maamuzi ya kwenda moja kwa moja kwenye maamuzi ya talaka. Ryan kutaka kupinda pinda, Ryan hanaga kona kona. Mtu wangu, umetaka talaka? Fresh hii hapa. Naam, msikilizaji, kwa upande mwingine tunapata kumwona Nadia. Nadia alikuwa anazungumza huku akimtazama mzee aliyekuwa amekaa mbele yake. Nadia akawa anasema, tutakupatia kiasi chochote kile cha pesa utakachoweza kukihitaji. Naamini mwalimu hapa amekuambia uhatari wa hilo eneo. Ndiyo, ila nakuomba, saratani mamangu najua ipo kwenye hatua ya pili, ambayo ikifika kwenye hatua ya tatu basi tunaweza tukampoteza. Nimekuelewa binti. Nitahitaji $1 milioni ndani ya masaa 6 kuanzia hivi sasa. Sawa, hakuna shaka kuhusu pesa. Mtanisubiria hapa na nitarudi ndani ya masaa 4. Kwa hiyo leo hii manake ni kwamba tutalipata hilo ua la uzima, si ndio? Ndio. Basi nashukuru sana mzee wangu. Usijali. Mzee huyo alijiandaa na kisha alianza kusafiri kuelekea msituni kulichuma ua hilo ambalo litampatia pesa nyingi sana, kwani ni matajiri wengi huenda kwake kwa ajili ya kulisaka. Inabidi tufanye utaratibu hizo pesa kufika huku milimani, na ikiwezekana pia mama yako aje huku, kwa sababu hilo ua ukilipata linakaa ndani masaa 8 linanyauka, na likinyauka halina thamani tena. Sasa satellite za foni huku hazifanyi kazi ujue. Ndio, chukua hii umpigie. Nadia akanakili namba ya simu ya mama yake na kisha akampigia. Halo mama, ni mimi. Vipi Nadia, mmefika? Ndiyo mama, nimeshazungumza naye na anataka $1 milioni. Ah, mbona nyingi? Mama, hebu sikia, haya ni maisha na hiyo ni pesa tu ipo na inahitajika ndani ya masaa 6. Anahitaji uje pia huku juu milimani. Mungu wangu. Sasa napandaje sasa huko na begi la pesa na hali yangu ndo hii mwanangu. Sumekuja na walinzi watakusaidia mama. Umekiona kile kiwanja kule? Huwa wagonjwa mahututi hukodisha helikopta. Ah, nimemsikia huyo mwalimu wako na alichokizungumza. Ni wazo zuri. Bora hivyo mwanangu kuliko kupanda milima yote hiyo. Sawa mama.
Nimekuelewa, basi acha mwalimu awasiliane na hao. Sawa, alafu acha mimi niende benki, kama unavyojua hicho kiasi cha pesa ni mimi sina. Sawa mama, fanya hivyo, ila hakikisha unapata ulinzi wa kutosha hadi kufika huko. Sawa. Nadia alikata simu hiyo. Ila mwalimu, nitahitaji mamangu ale kwanza hilo tunda. Akijihisi nafuu ndio mzee apatiwe hizo pesa, bila hivyo aise sitaweza kumpa hizo hela. Hakuna shaka, ni uhakika wa 100%. Sawa, hakuna shaka kwenye hilo. Naam, Katha alionekana kuingia katika benki ya Mitsubishi UFJ Financial Group. Moja kwa moja akaelekea ofisi ya meneja na akaelezwa pa kutolea kiasi kikubwa cha pesa, na akatoa $1 milioni na akawekewa pale katika begi. Walimwambia tunashukuru, karibu tena. Mwanamama Katha akasema nanyi pia. Mlinzi wa Nadia alibeba pesa hiyo akiwa anatoka akakutana na Eddie ambaye naye alikuwa akiingia kwenye benki hiyo kwa huduma ya kutoa pesa, jambo ambalo liliwafanya wasimame huku wakitazamana, huku kila mmoja akikosa neno la kuzungumza. Hai. Mwanamama Katha alianza kusalimia huku akitabasamu. Yes, hi. Upo? Ya, nipo. Kuna sehemu naenda, basi tutawasiliana. Sawa. Mwanamama Katha alianza kutembea kuelekea nje pasipo kugeuka nyuma, huku walinzi wake wakimfuata. Japo umri umemkwenda sana, ila bado ni pisi kali. Eddie alizungumza huku akishusha pumzi na kumtazama mwanamama Katha aliyekuwa anaingia kwenye gari na kuondoka hilo eneo. Mkuu, tunamfanyaje yule? Msaidizi wa Katha alizungumza huku gari ikiwa inaondoka. Katha akasema, nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemleta hapa. Ila cha kwanza kwa sasa mimi nishughulike na hili lililopo mbele yangu. Mwanamama Katha alizungumza kwa kitabasamu. Kweli wakafika katika kiwanja cha helikopta na alipanda helikopta hiyo na walinzi wake wanne pamoja na msaidizi wake. Kwa mwendo wa dakika 15 walifika katika eneo alipokuwa Nadia pamoja na mwalimu wake. Karibuni mama. Tunashukuru. Vipi mzee ameshafika? Bado, ila tuna imani ndani ya muda mfupi atawasili. Okay, sawa sawa. Nadia, njoo kwanza tuzungumze pembeni. Kweli Nadia na mama yake wakasogea pembeni. Mama, vipi, kwema? Mbona unaonekana kama vile ni mwenye furaha? Yaani wewe acha tu mwanangu. Ehe. Imekuwaje mama? Nimekutana na baba yako. Eddie. Ndio. Kwani una baba wengi? Kama una baba mwingine nani? Haya nitaji. Ehe. Wapi umekutana naye na imekuwaje? Mimi nilikuwa natoka benki na walinzi na yeye alikuwa anaingia. Yaani tulijikuta tumeduaa kama vile tumepigwa picha. Unacheka nini sasa? Mama, yaani unajua najaribu kuvuta picha kuona mlikuwa mpo kwenye hali gani. Najikuta nacheka. Yaani nilijikuta mwili mzima unaniisha nguvu. Anaonekanaje? Bado analipa, mwili wake wa mazoezi unamfanya kuonekana ni mtu mzima, ila yule mwenye nguvu zake, si unajua, na sio wale waliozeeka wale kwa pombe za gongo. Mama, nakujua sio kwa sifa hizo, kwa maana ya kwamba hapana ise, huwezagi kumsifia mwanaume hivyo mama. Mbona wewe unamsifia sana? Hebu niache, hebu nitole kwanza ujinga wako. Sasa mama, kwa nini msikae mkayamaliza tuna baba mkarudiana? Kwa maana sasa hivi mmeshakuwa watu wazima na mna kila kitu. Mrudiane, tunamsubiri siku zenu za kufa tuziishi basi, zifike basi mfe. Hebu nitolee upuuzi wako mimi. Kweli mama, mimi nakwambia ukweli ujue. Sikiliza, nimeagiza vijana wangu kutafuta na kujua ni wapi alipo na anapatikana wapi ili wanipate taarifa. Sawa, mimi sina neno mama. Baada ya masaa 3:30 mzee akarejea akiwa na ua. Hapa mgonjwa ni nani? Ni huyu hapa.
Nadia alijibu. Mzee huyo alitoa ishara na wakaingia ndani, wakakaa kwenye mkeka uliokuwa umetandikwa chini. Mzee yule akawa anasema, ua hili ukilila hivi hivi haliwezi kukuponya. Una maana gani we mzee? Nahitaji nikufanyie maombi ili kulipa nguvu ya kukuponya. Ya, inatakiwa uamini. Sawa. Mzee huyo alijifunga shuka kubwa la njano huku kichwani akiwa na upara. Taratibu alianza kusali kwa kilugha pale na kumfanya Katha kuendelea kumfuatilia kwa umakini. Baada ya maombi ya dakika 10, alimkabidhi Katha ua hili lenye rangi nyekundu. Aya sasa, unatakiwa uweze kula hilo ua. Katha taratibu alijaribu ua hilo na kuanza pale kulitafuna taratibu huku akikunja uso kwani lilikuwa lina uchachu. Aya, meza sasa. Mzee huyo alizungumza huku akimtazama Katha usoni mwake, na kweli Katha alifanya hivyo. Baada ya dakika 10 Katha alianza pale kucheua. Mbona mamangu anatapika? Nadia aliuliza huku akiwa na mshangao. Anatoa sumu za madawa aliyoyatumia na sumu nyingine za magonjwa anayatema. Itamchukua muda gani? Kama dakika 5 hadi 10. Sataishiwa nguvu jamani. Hapana. Mwanamama Katha aliendelea pale kucheua kwa muda ambao mzee huyo alizungumza, na baada ya muda alianza kujihisi ana unafuu na uwepesi wa mwili wake. Najihisi wa utofauti sasa. Utofauti gani mama? Najisikia nafuu. Kweli? Ndio. Itabidi upate muda wa kupumzika kwa leo. Kesho ukiamka utakuwa ni mpya kabisa. Asante sana. Usijali, huduma hii inatoka kwa Mungu, kwani ametupa kila kitu kuhusiana na dawa zinazoweza kuwaponya wanadamu, ila kujua ni lazima uwe na kipawa cha hali ya juu. Aise, kwa hata kama nikienda kupima na hapa nitaonekana niko vizuri. Kapime kesho kisha utanipa majibu. Nashukuru sana. Mwanamama Katha alimkabidhi mzee huyo pesa zilizopo kwenye begi na kisha akazikagua, akaridhika kwa kila alichokuwa amepewa. Wakaagana naye na kuondoka. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Eddie akawa anasoma karatasi aliyokuwa amepewa na meneja wa benki iliyokuwa inaonyesha matumizi ya uwekaji na utoaji wa pesa kwenye kaunti ya mwanamama Katha. Unajua ni miongoni mwa wateja wetu wakubwa sana hapa. Meneja alizungumza kwa heshima, kwani Eddie ndo mmiliki wa benki hiyo, japo amewapa baadhi ya matajiri wa Kijapani kuweza kuisimamia, huku akionekana wao ndo wawekezaji. Okay. Sawa basi, hakikisheni hatambui chochote kwamba mimi ndo mhusika wa hii bank. Hakuna shaka. Lakini pia mkuu, samahani, naweza kukuuliza? Bila shaka uliza. Upo hapa Japani kwa muda gani? Nimetoka uwanja wa ndege na nimefika hapa. Ninaingia kwenye kikao na kisha naondoka. Sawa mkuu. Hakuna shaka. Kweli mara baada ya mazungumzo, Eddie alitoka ndani hapo na moja kwa moja akaelekea katika hoteli yake ya nyota 5. Alikutana na wafanyakazi wakubwa wa Japan ambao yeye ni mwenyekiti wa shirika lake la majasusi analoliongoza. Wote wakasimama baada ya Eddie kuingia ndani hapo, akawaambia kaeni, na kweli wote wakakaa. Eddie akasema, shirika letu sasa linapaswa kuingia kwenye nchi za Afrika, hususan nchi za Afrika Mashariki. Shirika letu litakapoanza utendaji wake wa kazi, itabidi tupate eneo la kuweka kitovu cha biashara. Kwa uzoefu wangu, Tanzania itakuwa ni moja ya nchi ambazo tunaweza kuweka makao makuu yetu. Hii itatusaidia kuingiza majasusi wetu wengi kwenye hizi nchi, kuhakikisha kwanza unakuwa kama uchumi wa nchi zao, na baada ya hapo tunakwenda kuwaondoa vibaraka wote wa Scorpion na viongozi wote wa chumi ya tumbo. Sijui mnanielewa hiki ninachokiongea. Ndio mkuu. Ninahitaji usiri wetu uendelee kuimarika. Kwa yeyote atakayetoa siri na mipango yetu, basi kifo chake yeye na familia yake ni moja ya adhabu ambayo kila mmoja ataitambua, ambayo kila mmoja anaitambua.
Hapo watu wote wakatazamana. Eddie aliendelea kuongea pale kwenye hiko kikao cha matajiri wapatao 20 wenye pesa nyingi ndani ya nchi ya Japan. Baada ya kikao hicho kudumu kwa dakika 30, waliweza kutawanyika. Mkuu, nimetambua ni wapi mwanamama Katha alipofikia. Eddie alisoma meseji hiyo iliyotoka kwa walinzi wake wa siri waliotapakaa jiji la Tokyo, huku akimlinda kwa siri kiasi kwamba unaweza ukadhani Eddie anatembea peke yake pasipo walinzi. Akafungua ujumbe wa ramani ya eneo alilokuwa ametumiwa, akapiga namba ya mlinzi wake huyo. Eddie akauliza, vipi, yupo? Hapana mkuu, ila nahisi hayupo. Okay, sawa, atakaporejea hakikisha unaweza kunifahamisha. Sawa mkuu. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona baba yake Lisa. Mwanangu. Abe baba, naweza kuingia? Ndiyo, karibu. Baba Lisa aliingia chumbani kwa Lisa na alikaa kwenye kiti kilichopo ndani hapo. Tunaweza tukazungumza kidogo mwanangu? Ndiyo, tuongee tu, haina shida. Baba Lisa alimtazama kwanza mjukuu aliyelala kitandani. Mama yako ameniomba nizungumze na wewe kuhusiana na hili swala linaloendelea kati yako wewe na Ryan. Nataka kujua mwanangu, ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka mnafikia hatua ya wewe na Ryan kupeana talaka. Baba, mimi ni mtu mzima na ninajitambua, na kwa sasa sitohitaji kwenye masuala ya mahusiano muingilie kabisa, kwa sababu naamini mnakumbuka kumbukumbu ya kile mlichoweza kunifanyia. Hapo baba yake na Lisa kawa mnyonge. Kwa ushawishi wenu mkanifanya niolewe na yule mshenzi, na sijajua ni kitu gani kilichobadilisha mpaka sasa hivi mnakuwa upande wa Ryan ambaye hapo awali mlikuwa mnamtukana na kusema ni mfu, na mkawa mnalazimisha niolewe na yule mwanaume. Nenda kampe salamu mama, kwa maana ya kwamba anaona hata haya kunifuata kwenye hili. Nimeamua nikiwa nina akili zangu timamu ya kwamba mimi ninaachana na Ryan na ninasubiri hizo karatasi zake za talaka zije hapa nitie sahihi ili niweze kuwa huru na maisha yangu. Okay, sawa, ila umeshafikiria maisha ya kijana wako ya kwamba ataishije bila baba? Seriously? Kipindi chote tupo pamoja. Haya, niambie ni lini umemwona baba huyu mtoto? Mimi na Ryan hatuwezi kubadilisha. Yeye ni baba wa mwanangu, ila kwenye mapenzi hapana. Nimefikia kikomo baba, na tayari mimi moyo wangu umeshakuwa na hisia na mtu mwingine. Kwa hiyo huyo mtu mwingine ndo anakushawishi usiwe na mumeo. Baba, stop. Nimechoka kwa maswali yako ya kipuuzi. Niache nipumzike. Usitake nikuvunjie heshima tafadhali. Naomba uniache, niacheni na maisha yangu. Tena nyinyi hampaswi kabisa kuingilia maamuzi yangu. Kama mmezoea kuishi Ikulu, basi ni nyinyi. Ila tafadhali maisha ya kuishi hapa ambayo hapo awali mlishawishiwa tu na makamu wa rais na mkajaa, basi siyataki tena. Naombeni mniache. Niacheni. Lisa alizungumza huku machozi akimlengalenga. Sawa, nimekuelewa mwanangu. Nipishe nipumzike. Ghafla mlango kagongwa. Nani? Ni mimi. Ilikuwa ni sauti ya dada wa kazi ilisikika. Wewe unahitaji nini? Kuna mgeni wako dada. Lisa ilibidi ashuke kitandani haraka, akatoka ndani hapo na kumwacha baba yake akiwa na mtoto. Yuko wapi mgeni wangu? Sebleni. Lisa moja kwa moja akaelekea sebleni. Alimkuta mzee wa makamo, akamsalimia na kisha akakaa. Mimi ni mwanasheria wa Ryan, nilikupigia simu, naamini sina haja kuendelea kujitambulisha zaidi hapo. Ya, nakukumbuka. Nimeleta hizi karatasi za talaka na Ryan ameshatia sahihi, hivyo tunahitaji sahihi yako. Lisa alizipokea karatasi hizo akazisoma kwa umakini, akamtazama mwanasheria. Lisa akamtazama baba yake aliyekuwa anaingia hapo sebleni. Kwa unapaswa kutia sahihi sasa hivi? Hapana, muda wote utakapokuwa tayari basi utazitia sahihi. Zipo tatu, nakala moja itabaki kwako.
Nakala nyingine itabaki kwa Ryan na nakala nyingine itabaki nayo mimi mwanasheria. Ila kutokana na yeye ameshatia sahihi, basi nitahitaji nakala hizo kae nazo. Utakapokuwa tayari utanipigia simu na mimi nitakuja kuzifuata. Okay, sawa. Lisa alinyanyuka na kuondoka bila hata kuaga, huku akiwa ameshashika karatasi hizo za talaka. Samahani mwanasheria. Bila samahani. Unaweza kunikutanisha na Ryan? Ndio, nimekuja naye, yuko ofisini kwa rais. Basi acha nikaona naye kwako. Babake na Lisa alielekea moja kwa moja ofisini kwa Ghost. Aliruhusiwa kuingia mara baada ya sekretari kumjulisha rais. Kiukweli kwanza nishukuru Mungu nimewakuta nyote wawili hapo. Baba Lisa alizungumza kwa kitabasamu. Ryan akamsalimia na kisha akakaa kwenye moja ya kiti. Hivi nyinyi vijana mmekumbwa na nini? Kwa nini mzee? Naona umeshatia sahihi karatasi za talaka. Ina maana kwamba hampendani tena na binti yangu au? Ryan kwanza alitabasamu. Mzee wangu, unajua kwenye maisha nimejifunza kitu kinachoitwa amani ya moyo. Nahitaji Lisa awe na amani anayoitaka, ambapo kwangu anaamini ameshindwa, basi huko ambako yani si sahihi ataipata. Na naamini atajifunza jambo. Pindi tu labda huko amani anakoitarajia ataipata, ataikosa, basi atajifunza jambo. Ila mimi sitarajii kuona nyinyi mnaachana. Japo mpo kwenye hatua mbaya sana wanangu. Ila najua wewe ni mpambanaji kijana. Unaweza kupambania kilicho chako. Lisa yule ni wa kwako, mke wako yule ambaye Mungu alikupatia. Usimwache akaenda kirahisi rahisi. Haijalishi umetia sahihi kwenye karatasi zile za talaka au vipi. Ila yule mpenzi wako hakikisha kwamba huruhusu yule akachukuliwa na mtu yote. Mimi ni baba yake, sawa? Na ndio nilikukabidhi we mwanangu toka ile siku ya awali. Najua unajua tulichokizungumza siku ile. Usifanye hivyo. Ya, nimekuelewa mzee wangu. Bwana. Mimi sijisifii, ila ninaona watoto wazuri wa kike. Hivyo amenigusia. Kuna mtu anahisia naye sijui. Na huyo mtu mimi nina imani ndio chanzo cha wewe kuachana na mkeo. Hebu mtafute huyo mtu. Una uwezo huo kijana, mimi nakupa ruhusa, ukimpata huyo mtu mmalize kabisa kabla hata hajaribu familia yako. Kwa sababu wanaona unajua watu wengine wa pembeni wanaona tu kitu kinaundwa, hawajui nyuma ya iko kitu kizuri kina mjenzi. Au unasemaje mzee mwenzangu? Eti baba Ryan, unasemaje? Baba Lisa alikuwa anazungumza kwa msisitizo huku akimpiga piga Ryan begani na kumfanya Ghost kutingisha kichwa bila kuzungumza chochote, kwani huyu anayemzungumzia hapo ni yeye, na inaonyesha dhahiri ya kwamba Baba Lisa akitambua uhusiano wa mwanaye na Ghost hatofurahia kabisa na hakuna atakayeupenda. Actually, unajua ni jambo zuri. Ila kama alivyosema Ryan, anaheshimu hisia za Lisa pia, kwa sababu kama wamepanga kuachana basi wapeane nafasi. Ipo siku atakuja kurudiana. Mapenzi ndio jinsi yalivyo. Ghost alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa anamtazama Ryan pamoja na Baba Lisa. Mzee, unajua muda wa kumpigania mwanamke kwenye maisha yangu kusema ukweli mimi nimeshautoa. Kwa sasa ninahitaji kuweza kufanya majukumu ya msingi zaidi kwa ajili ya nchi. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba amenipatia mtoto wa kiume. Bas, hilo mimi ninashukuru sana kwa Mungu. Sawa, ila kwa sasa hebu fikiria kile nilichokuambia bwana kijana wangu. Hakuna shaka. Basi acheni mimi niwaache nitoke. Baba Lisa alitoka ofisini kwa Ghost. Kijana wangu, umepeleleza na kujua wahusika waliokuteka? Bado mzee wangu, ila ninaendelea kuwatafuta. Mimi nina hisia kwamba watu Waliotushambulia ile siku ndio hawa hawa ambao wamekuteka wewe. Na inavyoonyesha wewe ndo main target kwao. Kama ni hivyo basi Mzee Faya anahusika kwenye hili. Sasa unajua Mzee Faya yuko wapi kwa sasa? Hapana. Ryan, najua mimi na wewe tumepitia nyakati tofauti tofauti ambazo hazikuwa na picha nzuri kabisa. Ila unaonaje ukarudi kazini na kulisaidia taifa kama ulivyosema? Mzee wangu, kusema ule kweli siwezi kufanya kazi ya kuajiriwa kwa sasa. Ila mtakaponihitaji kwenye mission ambazo zitakuwa ni ngumu, basi nitasaidia taifa kama jasusi mstaafu. Ni sawa pia, wazo zuri. Mzee, acha mimi niondoke. Sihitaji kuonana na Lisa. Sasa unajua ya kwamba ukimkwepa kwa sababu nyinyi mna mtoto sasa, mjue. Usimkwepe bwana. Nisikilize mzee wangu. Moyo wangu umeshakufa. Simfai. Acha aishi maisha furaha ambayo yeye kayachagua. Ryan alinyanyuka na kuanza kutembea kuelekea mlangoni. Baba yake akamuita, Ryan. Ndio. Au basi. Ryan alimtazama mzee Ghost kwa sekunde kadhaa na kisha alifungua mlango na akatoka ndani hapo. Alimkuta mwanasheria akimsubiri kwenye maegesho ya magari. Bwana Ryan, yule mwanamke Lisa tayari nimeshamkabidhi karatasi zake. Okay, sawa. Alipozipokea alikuwaje? Alikuwa kawaida tu, kama hakuna kile kitu kilichotokea. Okay, sawa, tuondoke. Kweli wakaondoka ikulu huku Ryan akitazama kwenye kioo cha pembeni ya gari. Ishi maisha mema Lisa. Mtoto ndiye zawadi pekee niliweza kukupatia. Naam, yalikuwa ni maneno ya mwisho kijana Ryan kuyatamka. Sasa katika upande wa pili tunapata kumwona Eddie baada ya kuisoma message hiyo iliyosomeka kwamba amerudi. Alisoma message hiyo kwa haraka na kisha akasimama na kufungua kabati la nguo katika chumba chake cha hoteli anayoimiliki. Akazitazama nguo kwa sekunde kadhaa na kisha akatoa suti moja inayomkaa vizuri mwilini mwake. Eddie aliingia bafuni haraka haraka, akavua nguo zote na kisha akajitazama kwenye kioo. Alichukua mashine ya kunyolea sehemu za siri, alijisafisha pale mwili mzima, akaoga haraka haraka na kisha akajipulizia manukato ambayo siku zote huwa akijipulizia kumbukumbu zake zinamrejesha kwenye maisha aliyoyaishi na Katha. Alivaa suti hiyo na akajitazama mara mbili mbili kwenye kioo. Alipohakikisha amejiridhisha na uvaji wake huo, Eddie akatembea mpaka jikoni ambapo kulikuwa kuna kabati kubwa la kuhifadhia waini. Alipepesa macho kwenye waini hizo zilizokuwa zimepangwa vizuri na akachukua waini moja akaisoma. Mwaka 1948. Eddie alizungumza huku akitingisha kichwa. Alifungua drawer na akachukua funguo ya gari lake la kifahari aina ya Bugatti. Alichukua pale bastola iliyokuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia risasi, akaichomeka kiunoni mwake na kisha akaondoka hotelini hapo, huku akiwa amevalia miwani yake inayomfanya kuonekana vizuri kabisa. Kwa mwendo wa kawaida aliendelea kuifuata ramani aliyokuwa ametumiwa. Akafika sehemu anayoishi mwanamama Katha. Alisimamisha gari lake getini na walinzi wawili wenye bunduki na mbwa wakubwa wakalisogelea gari hilo. Taratibu alishusha kioo cha gari. Habari yako? Eddie alianza kusalimia huku akijawa na tabasamu. Salama tu, unahitaji nini? Nahitaji kuonana na bosi wako Katha. Samahani, simfahamu. Labda utakuwa umekosea nyumba. Itakuwa ni vyema ukamjulisha, kwa sababu akijua umenisumbua, basi tambua kibarua chako kinaweza kwenda kuota nyasi.
Mlinzi huyo alimtazama mwenzake na kisha wakasogea kwa pembeni, na mmoja akaielekeza pembeni kamera iliyopo kwenye kifungo cha shati lake. Akasema, mkuu, kuna mgeni hapa. Yuko nje, una miadi naye? Mwanamama Katha alimtazama Eddie aliyekuwa anaonekana kwenye video aliyokuwa ametumiwa na mlinzi wa getini kwenye simu yake. Amejuaje ninapoishi? Sijajua mkuu. Okay. Mruhusu aingie. Ila nahitaji macho yenu yawe wazi. Hakuna shaka. Mlinzi huyo akamrudia Eddie na kisha akamwambia karibu na samahani pia kwa usumbufu. Geti kweli likafunguliwa kwa remote aliyokuwa ameshika mlinzi mmoja, na Eddie akaendesha gari yake taratibu mpaka eneo la maegesho. Alitazama chupa ya waini iliyopo siti ya pembeni, alichukua na kisha akashuka ndani ya gari. Alitembea mpaka mlangoni na kabla hata hajagonga mlango ulifunguliwa na akaingia ndani. Karibu. Nashukuru. Eddie alimtazama msichana mrembo aliyemkaribisha na moja kwa moja akaelekea kwenda kukaa kwenye sofa. Nikupatie kinywaji gani? Usijali, niko vizuri. Sawa, jisikie huru. Msichana huyo akatoka. Eddie alisimama huku akiwa anatazama mandhari mazuri ya nyumba hiyo ya mke wake. Inaonekana wapelelezi wako wako macho sana kwenye huu mji. Sauti ya mwanamama Katha ilimfanya Eddie kugeuka na kumtazama jinsi anavyoshuka kwenye ngazi, huku akiwa amevaa bukta iliyokuwa inambana na kuacha mapaja yake wazi, huku akiwa amevalia t-shirt kubwa. Kwa nini unasema hivyo? Sio rahisi kwa mimi kujulikana ni wapi nilipo. Najua unajua nina uwezo wa kujua. Okay. Eddie, nataka kujua umekuja kiwema au umekuja kutoa roho yangu? Mwanamama Katha alizungumza kwa kisimama karibu kabisa na Eddie. Alimnusa kifuani mwake. Wow. Hii perfume bado unaitumia? Ndio, zinanikumbusha mbali. Umekuja wakati mzuri mno. Bado sijapata chakula. Umepika mwenyewe au? Hapana. Nina watu wote hawa. Kwa sasa ni mara chache sana mimi kuingia jikoni. Walitazamana kwa sekunde kadhaa na kisha wakapeana pale mikono. Hujazeeka. Hata wewe pia bado unaonekana ni mrembo. Karibu mezani. Nimekuletea hii waini uipendayo. Wow. Asante sana. Hujaweka sumu. Siwezi kufanya jambo kama hilo kwa sababu na mimi mwenyewe pia nitakunywa. Wakaketi kwenye viti vya meza ya chakula. Karibu tule. Mwanamama Katha alipakua chakula na akamtengea pale Eddie na kisha akajipakulia na yeye chakula. Karibu sana. Nashukuru. Walianza kula huku kimya ukiwa umetawala. Nataka kujua umekuja kufanya nini? Swali la Katha lilimfanya Eddie kumtazama. Kuja wapi? Hapa kwangu. Nitakujibu baada ya kupata waini uipendayo. Sawa. Waliendelea kula na baada ya muda walimaliza pale kula. Kuna sebure nyingine gorofani. Je, ungependa tukazungumzia huko? Bila shaka. Walipandisha ngazi na kuelekea katika sebule iliyopo juu ya gorofa. Mwanamama Katha aliwasha TV na kuweka pale movie ya mapigano na akaweka pale sauti ya chini. Alifungua chupa ya waini, akamimina pale kwenye glasi mbili, akamkabidhi Eddie glasi moja na kisha naye akabaki na glasi nyingine. Katha. Ni nini kimetokea kati yetu?
Mwanamama Katha alikaa kimya huku akitafakari jibu la kumpa Eddie. Ni upumbavu tu. Ya, upumbavu ndio uliotufikisha tulipofika. Ila kama tungekuwa ni watu waelevu, tungekaa chini na kujadiliana matatizo yetu na tungeyatatua sisi kama sisi. Eddie alitabasamu huku akimtazama Katha. Najua upumbavu na mimi ndiye niloanzisha. Tuachane na hizo mada kwa sababu zilituweka kwenye hali hii ya sasa. Na isitoshe tulifanya maamuzi mabaya ambayo hayakuwa mazuri kwetu. Wakaendelea kunywa waini hiyo iliyoanza kuchemsha damu katika miili yao. Taratibu Eddie akamsogelea mwanamama Katha kwenye sofa lililokuwa amekalia. Taratibu akamshika pale paja Katha na Katha alikato kimya. Taratibu alianza pale kumpiga mabusu ya mdomo. Kama shoti wakajikuta wakikumbatiana kwa nguvu huku akiendelea kunyonyana pale mabusu. Eddie alimnyanyua huku akiwa anaendelea kunyonyana. Chumbani ni wapi? Eddie aliuliza na Katha akajibu kwa kumnyosha tu kidole. Eddie alimbeba mpaka ndani ya chumba cha Katha. Breki ya kwanza alimbwaga kitandani. Alianza pale kumvua koti la suti na kulitupa pembeni, huku mwana mama Katha naye akivua tisheti yake pamoja na pensi. Ndani ya muda mfupi, unajua walijikuta wapo kwenye ulimwengu ambao kwa kipindi kirefu hawajaweza kuingia. Vuta ni kuvute walioipiga wote wakajikuta pale wakimaliza safari yao waliokuwa wameingia kwa kicheko. Nilikumisi sana mke wangu. Hata mimi pia mume wangu. Yaani ubora wako haujashuka kwa kweli. Hata wewe pia nikikukunja unaenda. Hivyo wanawake waliokutana nao kipindi hicho wameweza kweli kuhimili mikiki mikiki yako? Kwa nini unauliza hilo swali? Si kwa mapigano hayo jamani. Unaweza kumng'oa mtu kizazi. Wewe mwenyewe ndo unajulia hili. Ka I say. Unajua kunisugua. We mwanaume hatari. Vipi bifu bifu bado litaendelea? Ama sijajua kwa kweli. Hebu tuache upuuzi ili tuendelee na maisha ya familia yetu. Watoto wetu tunawapa nyakati ngumu sana kutokana na ubinafsi wetu. Ila najua uko na Judy. Na kwa niliyomfanyia Judy unahisi ya kwamba anaweza kuelewa hiki kinachotokea kati yetu? Hatuwezi kuacha kuendelea maisha yetu kwa ajili ya Judy. Hapana Eddie. Nimemkosea sana Judy. Na kama mume wake kafariki kwa sababu ya mateso niliyompatia, unahisi hiyo picha ni rahisi kuondoka akilini mwake? Sasa unataka tufanyaje? Mapenzi yetu yaendelee kwa kuwa siri. Ndiyo Eddie. Nimemuumiza Judy. Na nilichowafanyia yeye na Willy ni kutokana na upumbavu wangu. Sio rahisi kwa sasa kurudi kwa Judy, na ikawa rahisi kama unavyohisi. Sawa, hakuna shaka. Kuro na Doto wanaendeleaje? Wapo safi, nimeongea nao muda si mrefu. Wapo chuo. Mimi natambua walipo. Ila Eddie, wewe una mkono mrefu. Hivi wale makomando walifikaje fikaje nyumbani kwangu? Najua unajua kazi niliyokuwa ninaifanya. Hivyo kwa Tanzania hata ujifiche chini ya ardhi, lazima nitakuona. Yaani lazima tu. Ila tuache utani Eddie, bado nakupenda. Na yote nimeyafanya tu kwa ajili ya wivu. Ninakupenda pia. Taratibu mwana mama Katha alimshika pale jogoo wa Eddie, alianza kumchua taratibu kwa vidole vyake laini mpaka akasimama taratibu. Alimkalia pale na kuanza kumkatikia taratibu na mechi iliendelea. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili itakavyokuwa utaweza kunifahamisha.
Kuna shaka mkuu. Usiku mwema. Nawe pia. Mwanasheria alishuka kwenye gari analoliendesha Ryan. Aliingia kwenye nyumbani kwake na Ryan akaendelea na safari kwa mwendo wa taratibu. Simu yake na Ryan iliingia ujumbe usomekao: kama unahitaji kujua watu walikuteka Dubai na kuwavamia nyumbani kwa mzee Max, njoo kwenye hili eneo. Ryan kwanza alisimamisha gari pembezoni mwa barabara. Alitazama ramani hiyo aliyokuwa ametumiwa. Kwanza akaguna. Ryan aliguna kwani ramani hiyo ilikuwa inamuonyesha ni eneo ilipo nyumba ya siri ya Eddie. Akajaribu kuipiga namba hiyo iliyokuwa imetuma ujumbe, iliita ikakata. Alianza kuendesha gari kwa mwendo wa kasi kufuata maelekezo yaliyokuwa ametumiwa. Ndani ya dakika 40 alifika mbele ya nyumba ya siri ya Eddie. Alishuka ndani ya gari huku akishika bastola iliyopo kiunoni mwake. Alilisukuma geti dogo na likafunguka. Aliingia ndani huku taa sebuleni ikiwa imewashwa. Kwa tahadhari kubwa aliingia ndani na akamwona Judy akiwa amekaa kwenye moja ya sofa huku akinywa wine. Madam, karibu sana Ryan. Nashukuru. Nikahisi ya kwamba hutokuja kwa sababu ni taarifa muhimu, ilinibidi nije. Mazingira hili eneo yananikumbusha maisha ya nyuma. Sasa ndio eneo ambalo ninajihisi ya kwamba niko salama kuliko maeneo yote ninapokuja nchini Tanzania. Okay. Sawa sawa, ni jambo zuri. Ryan akakaa kwenye sofa huku akimtazama Judy aliyekuwa anaonekana kunywa waini nyingi kweli kweli. Okay, ni nani ambaye anataka kuniua? Judy kwanza alishusha pumzi taratibu. Alitoa simu kwenye mfuko wa suruali aliyokuwa amevaa na kisha akamrushia simu hiyo Ryan. Ryan akaidaka. Ryan akaigeuza na kuitazama picha ya mtu anayeonekana kwenye kioo cha simu hiyo na akajikuta akishusha pumzi taratibu huku akimtazama Judy usoni mwake. Ni Katha ndiye anayetaka kuniua? Ryan aliuliza huku akimtazama Judy usoni mwake. Ndiyo. Unahisi kwa yale ambayo umewafanyia, hususan kwa mwanae ambaye ulimuulia timu yake nzima, unahisi wamekaa chini tu na kutokufanya chochote? Unahisi ya kwamba wanafurahi utawala wa babako na Scorpion kung'olewa kwenye madaraka? Ryan alionekana kushusha pumzi taratibu. Huko walipo wanajipanga kufanya mashambulizi. Na jambo jingine ambalo naamini litakuwa na madhara makubwa kwako na familia yako. Ila kwa sasa uko wapi? Kwa taarifa za mwisho nilizo nazo, Katha yuko nchini Japan. Slide hapo picha inayofuata. Binti yake yuko kwa mwalimu mmoja anapatiwa mafunzo ya kininja ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kwa ajili yako. Okay. Ni sawa. Kingine, kuwa makini, kwani maadui wanachokifikiria ni kikubwa kuliko jinsi unavyowazania. Okay, sawa. Nasikia mke wako anahitaji talaka. Ryan alishtuka kidogo. Wewe ni nani amekuambia haya? Nina jicho ndani ya ikulu. Umesema kwamba mimi nilikuwa ni rais wa nchi? Yeah. Inabidi iwe hivyo. Hapo Ryan alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Judy usoni mwake. Utapata mwanamke mwingine ambaye atakufaa zaidi ya yeye. Wala usije kulipa kisasi kutokana na mwanamke aliyechukuliwa na mwanaume mwenzako, hata kama ni mtu wako karibu, kwa sababu Mungu atakuwa amekuepusha na mengi mabaya ambayo yangetokea mbele yenu. Nimekuelewa madam. Tanzania umekuja kupumzika au unaondoka? Bado nipo huku. Nahitaji kupumzika ili kuweza kujipanga kwa miaka 5 mingine ya uchaguzi. Kama unavyojua siasa inahitaji uwe karibu sana na watu na wakuelewe. Mimi Nilitoka kuzimu na nikarudi duniani. Na kwa bahati tu wananchi walinielewa sana, ila ndio hivyo babako alinishinda. Okay, sawa. Basi naomba niruhusu mimi niweze kuondoka. Bila shaka unaweza kuondoka. Ryan alisimama na kumrudishia simu Judy. Ryan. Ndio madam. Usimweleze mtu kama niko nchini Tanzania. Usijali, uwepo wako uko salama kwangu. Sawa sawa. Ryan aliondoka nyumbani hapo na kisha alianza safari ya kurudi jijini Dar es Salaam. Alifika nyumbani kwake na akamkuta Naima katika chumba cha ofisi kilichopo nyumbani kwake hapo. Wewe umechelewa? Nilikuwa Bagamoyo. Kwema? Ndio. Nilienda kuonana na Judy. Judy gani? Huyu aliyekuwa mgombea urais. Amenipatia taarifa za watu ambao walioniteka na kufanya mashambulizi nyumbani kwa mzee Max. Wewe unamwamini wewe Judy? 50 kwa 50. Kama ni Katha ndiye aliyepanga matukio hayo, angenufaika na nini kumuua makamu wa rais na rais ikiwa hawana mtu wa kumsimamisha na kuwa kiongozi? Naima, sijajua. Na ndio maana nimekuambia hii taarifa ambayo amenipatia ni 50 kwa 50, yani nusu naamini nusu siamini. Wasije wakatumia mbinu ya kukutumia kupambana na maadui zao. Kwa sasa inatupasa kuwa makini kuliko kawaida, Ryan. Nahitaji kwenda chimbo. Unamaanisha? Nahitaji kujificha kwa kipindi hiki kirefu. Niwe nje ya maisha haya ninayoishi. Nahitaji kuwa mbali na hapa. Peke yako? Ikiwezekana tuongozane Naima. Nahitaji upate mafunzo ambayo hata siku nikija kufa basi utaweza kujihimili wewe mwenyewe katikati ya maadui. Sawa. Mimi sina neno. Unajua ulipo nipo. Kata tiketi ya alfajiri. Tunaelekea Japan. Sawa. Na Monica je? Kwani Monica yupo? Amekwenda kazini. Okay, sawa. Cleopatra amelala. Ya, saa 6 hii. Ameshalala. Ryan alielekea katika chumba cha Cleopatra, alimkuta kitandani akiwa amelala. Alikaa pembeni yake na kisha akasema, natambua binti yangu ninakukosesha furaha ya kuishi na baba. Ila naamini mikononi mwa mama zako utakuwa ni binti mzuri. Nakupenda sana mwanangu. Ryan alizungumza kimoyo moyo na kisha taratibu akambusu Cleopatra shavuni. Alimtazama jinsi alivyokuwa amemkumbatia mdoli wake mkubwa. Alinyanyuka na kisha akatoka chumbani hapo. Aliingia chumbani kwake na akatazama chumba hicho kwa muda na kisha akarudi ofisini. Tiketi tayari? Okay, sawa, ni vyema tukaondoka muda huu. Ndege inaonekana saa 11 kamili. Sasa mbona unawahi sana? Sitaki kukaa hapa nyumbani. Sawa. Naima alibeba kila kilicho chake na wakaondoka nyumbani hapo na kuelekea uwanja wa ndege wa JK Nyerere. Walikaa kwenye moja ya mgahawa na kusubiria pale muda wa safari kuanza. Ryan, unajua machoni mwako inaonyesha ni jinsi gani swala la taraka lilivyokuumiza. Naima alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Ryan usoni mwake. Sitokuja kuoa tena. Usiongee hivyo. Inawezekana ukaja kupata mtu ukamuoa. Nimeshajitoa Naima, siwezi tena kutaka kuoa. Watoto wawili nimeona nitosha. Yeah. Wewe mbona unaishi bila ndoa na una raha kabisa? Mimi mbona nimeolewa? Na nani? Na hii teknolojia, laptop, ma software ndo wanaume zangu. Nikahisi ni binadamu ndo kakuoa. Binadamu wataniumiza tu. Mimi nipo naye madude na anayefurahia maisha yangu. Nikuulize kitu. Siku nikifa utafanya nini? Du. Swali gumu sana hilo Ryan. Ila sijui nitafanya nini. Nahisi tu nitachanganyikiwa na kufa na mimi. Haki ya Mungu. Tumekuwa marafiki kwa kipindi kirefu kiasi kwamba hata watu wasiotujua wanaweza kuhisi sisi ni mume na mke. Yaani kweli. Ila Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu. Amen. Waliendelea pale kupiga story mpaka muda wa kuingia katika ndege ulipoweza kuwadia, na wakaingia ndani ya ndege na safari ya kuelekea nchini Japan ilianza. Naam.
Msikilizaji, kwa upande wa pili, mwanamama Katha alionekana kumtazama Eddie aliyelala kitandani huku usingizi ukiwa umemjaa. Alifungua pale pazia na mwanga wa jua ukampiga usoni na kumfanya Eddie afumbue macho yake taratibu. Hi my love, kumekocha. Katha alizungumza huku akipanda kitandani na akamlalia Eddie kifuani. Saa ngapi sasa hivi kwani? Saa 3. Okay, sawa sawa. Katha alianza uchokozi wa kumkatikia pale jogoo wa Eddie aliyekuwa amelala. Hazikuisha hata sekunde 30, jogoo wa Eddie alinyanyuka na alichokifanya Katha ni kumuingiza tu kwenye kitumbua chake na kufanya mtanange wa tano kuanza tena, huku wote wakiwa katika hisia kali za kimapenzi. Mtanange ukatawala kwa dakika kadhaa. Walimwaga jasho mpaka Katha uso mzima ukawa mwekundu, unaambiwa. Oh, asante mme wangu. Asante na wewe pia mke wangu. Yaani hapa najihisi kama nimerudi upya, nimerudi ujanani. Jamani, wewe mwanaume kwa kweli, Mungu amekuumba wewe kwangu jamani. Sio kwa kunipa hizi raha. Alafu mume wangu nina miadi saa 5. Ya nini tena? Nahitaji kwenda kufanya vipimo vya saratani. Saratani? Eddie alishtuka huku akimtazama mwanamama Katha. Ndiyo. Saratani mimi nilikuwa nayo na ilikuwa imefikia hatua ya pili. Ila jana kuna ua moja hivi nimekula, niliambiwa linaponya magonjwa yote. Na wewe ukaamini huo upuzi? Ndio, nimeamini. Nimekula na nimejisikia vizuri toka wakati huo. Kama ingekuwa sio kujihisi vizuri sasa hivi, ningekuwa na hali mbaya na wala tusingeweza kunifaidi hivi. Kifua kilikuwa kinabana sana, hususan kwenye mazingira ya baridi kama hivi. Aise, pole sana. Nashukuru, ila kwa sasa niko vizuri. Je, unaweza kunisindikiza? Bila shaka. Asante mme wangu. Basi acha leo nikuandalie kifungua kinywa unachokipendelea. Tungeoga kwanza. Hapana, nataka kuzisikia mbegu zako mwilini mwangu. Acha kwanza nikuandalie na kisha tutaoga pamoja. Mwanamama Katha alivaa tisheti kubwa inayomfikia magotini mwake. Alitoka ndani hapo na baada ya dakika 15 akarudi akiwa na kifungua kinywa alichokuwa amekiandaa kwa ajili yao. Kwa pamoja walianza kula huku penzi kati yao likiwa limefufuka upya kana kwamba hakuna kilichotokea. Baada ya kifungua kinywa, walioga pamoja na kisha wakaondoka nyumbani hapo kuelekea hospitalini wakiwa na walinzi wa Katha. Walifika hospitalini na moja kwa moja wakaelekea kwa daktari. Karibuni sana. Tunashukuru sana dokta. Tusamee kwa kuchelewa kwa dakika kadhaa. Au sijali madam, muda mwingine foleni pia huchangia. Ni kweli kabisa. Huyu ni mista wangu, naamini sura yake songeni kwako dokta. Ndiyo, japo naona ni surprise kwangu kwa sababu taarifa zilituaminisha kwamba huyu ni marehemu. Ni kweli dokta, ile ilikuwa ni kulinda maisha yake binafsi. Karibu sana Mheshimiwa Eddie. Ninashukuru, ila sura yako nawe pia sio ngeni dokta kwangu, najaribu kuikumbuka ni wapi nimekuona. Labda kuna sehemu tutakuwa tumekutana mheshimiwa. Ni kweli kabisa, nikikumbuka nitakwambia ni wapi tumekutana. Sawa sawa. Taratibu pale za vipimo zikaanza na mwanamama Katha akapimwa vipimo vyote kwenye mwili wake na wakasubiria ndani ya lisaa na majibu yakatoka. Madam, hapa inaonyesha kuna kitu cha ajabu kidogo. Kwa nini dokta? Inaonyesha hauna ugonjwa wowote ule wa saratani, yani kwamba saratani kama imepotea. Inawezekanaje dokta? Ni kweli hayo? Kweli kabisa. Hii ni mara ya kwanza kwa mgonjwa saratani kama ya kwako, ugonjwa unapotea kwa kiasi hiki cha ajabu. Asante Mungu. Unatakiwa ujitunze madam, na uachane kabisa na uvutaji wa sigara. Ila nina ushauri kama itawezekana uje tena kupima baada ya miezi 6. Sawa dokta. Nashukuru sana tena sana dokta. Mungu apate kuwatangulia na kuendelea kuwatunza. Amina. Wakaondoka hospitalini hapo na kuondoka huku kukamfanya Eddie kutazama jengo hilo la hospitali. Huyu dokta anayemwona hii hospitali ni ya kwake. Kweli? Ndio. Ni Mtanzania. Na ndio maana najiuliza kuna sehemu nimemwona ila sina kumbukumbu vizuri ni wapi nimemwona.
Utamkumbuka tu, wala usijali. Okay, sawa. Mume wangu, yani nataka tujifungie wiki nzima, twende hata kwenye kisiwa chenye maisha mazuri, tukaponde maisha. Kwa kweli nimepona saratani, kwa kweli Mungu ni mwema. Amina. Mimi niko huru, sema tu ni wapi twende, tutaenda mke wangu. Alafu na wazo Edi. Wazo gani? Unaonaje tukafunga ndoa tena? Sio wazo baya, ni zuri wazo lako. Mwanamama Katha alimbusu Edi kwa furaha, kwani hofu ya kifo imeshamuondoka kabisa moyoni mwake, kwani vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya ogope maisha ni ugonjwa wa saratani na mapafu, pamoja na Edi ambaye alikuwa akimuinda kulipiza kisasi. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumuona mlinzi akisema, mkuu, nahisi kuna kitu unapaswa kuona. Mzee Faya akasema, kitu gani? Mzee Faya alimuuliza mlinzi wake, akakabidhiwa pale simu na kutazama picha kadhaa zikimuonyesha mwanamama Katha akiwa na Edi. Aliyekuwa rais wa Tanzania yuko hapa na mke wake. Hebu niwaulize wenyeji kwanza. Mzee Faya alinyanyuka na kuelekea eneo alipokuwa Baba Flora. Ndugu yangu, hivi hawa watu unaofahamu? Ndio. Ninachaji kumfahamu huyo Edi na mke wake. Hawa si ndio walikuwa waajiri wa Ryan? Sina uhakika. Mimi na uhakika. Kwa hiyo unataka kufanyaje Mzee Faya? Kama wao ndio waajiri wake, basi ninahitaji kuwakamata. Wameingia kwenye himaya yangu ya hapa Japan na ninataka kuwashinikiza wahakikishe wananipa Ryan na mimi ninawaachia. Babake na Flora kwanza alishusha pumzi taratibu kwa kimtazama Mzee Faya. Akamuuliza, wewe Mzee Faya, una uhakika unachokizungumza au umeongea tu kujifurahisha? Yaani unataka kumteka Eddie pamoja na mke wake? Mimi nina uhakika wa 100% ninawateka mimi hao. Nitawakamata na hiyo operation ninaiongoza mimi mwenyewe. Mimi ndo Mzee Faya. Hili jina la Mzee Faya halikuja bure bure. Baba Flora alimtazama Mzee Faya, alishia tu kuguna kimoyo moyo, kwani hatari ambayo Mzee Faya anataka kuweza kuianzisha haijui kiundani wake. Na Baba Flora hakuhitaji kumshauri chochote Mzee Faya, kwani vita ya panzi kwake ni furaha. Yes, ibara kama kawa, mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa ni matamu kweli kweli. Ibara mtongo, tukutane kwenye sehemu ya 7, mzigo wa AISS YOU KILL ME. Kumbuka hii ni chapter 6. Mimi naitwa Ankojay. Sasa itakuwaje? Patamu hapo. Ah, hatari, asikwambie mtu wangu. Bye bye kwa sasa.